Somo letu kichwa cha habari kinasema mamlaka kuu kutoka mbinguni. Amina, amina.
Amina.
Mamlaka ilipoteremka ikafikia katika vinywa vya makuhani. Amina.
Amina.
Ndipo wakalibeba sanduku la agano litoke marangoni. Amina.
Amina.
Watembee nalo kwa ajili ya kwenda kusafisha au kupambana au kushindana na miungu mingine. Amina, amina.
Amina.
Hii ni tulionayo ni mamlaka kutoka mbinguni, ya kwamba tutoke hekaluni tulizungushe sanduku la agano likavunje miungu.
Ndiyo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwamba watu wanatakiwa kukombolewa, kutolewa kwenye giza, kutolewa kwenye minyororo, kutolewa kwenye uchawi, kutolewa kwenye uharibifu.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Lakini wamefungwa na watu baadhi, wamefungwa na watu ambao wao wanasema wana mamlaka ya kutosha kumiliki.
Ndiyo.
Sasa Yesu akanipa mamlaka.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ili nitoke. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nitoke hekaluni nije kushindana vita kwa ajili ya kuokoa binadamu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Some kitabu cha Yoshua 6 mstari wa 6. Yoshua 6 mstari wa 6.
Kitabu cha Yoshua 6 mstari wa 6 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano, tena makuhani saba na wachukue tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana.
Ndiyo. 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 Wasimame mbele ya sanduku Muongeze tena Yesu makofi.
la Bwana.
Yoshua alipopokea amri kutoka mbinguni, amri kuu kutoka wapi?
Mbinguni.
Ya kwamba mtaa wako au nchi yako imeharibika na kuna watu wanaiharibu.
Ndiyo.
Akaambiwa waambie makuhani wakalibebe sanduku la agano na watoke waende na wachukue, amina, amina, tarumbeta, wachukue tarumbeta saba na makuhani saba waende kwa ajili ya kuuzunguka mji huu.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Ni nini ilikuwa? Mungu aliona kwamba kuna uharibifu unajitokeza, kuna vitu vinajitokeza, kuna mambo yanaendelea, jamii haina usalama, jamii haiko vizuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akaona Yoshua ndiye anayofaa kupokea ile ripoti ya kwamba awambie makuhani, si Yoshua atoke, awambie makuhani watoke na sanduku la agano. Amina, amina.
Amina.
Sanduku la agano lilikuwa ni neno la Mungu. Amina, amina.
Amina.
Ambalo wale makuhani wakiwa nalo walipata nguvu ya kuweza kushindana na miungu, kushindana na uharibifu, kurejesha amani, kurejesha uchumi, kurejesha baraka, kurejesha watu warudi mbele za Mungu, kufungua watu wapate kukombolewa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mpe Yesu makofi. Na mimi nimetoka kwa amri kuu ya Yesu Kristo ya kwamba usilale mwanangu, ndani ya mwezi wa 7 toka uende.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Tembea.
Amina.
Na sasa nimetoka.
Amina.
Yesu anaenda kutimiza kusudi lake.
Amina.
Mimi nimetumwa kuwatangazia habari njema wale watu walio wa Mungu na wasio wake wapate kupumzika.
Ndiyo. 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 Amina. Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Wakati wa Musa Aliporudishwa kutoka Midian, alirudi kwa ajili ya kuwachukua wana wa Israeli, lakini anaambiwa hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kuna Waperizi, kuna Wahiti, kuna Waamori. Haya makabila saba nitayaondoa mbele yako.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hayo makabila yalikuwa binadamu na wao. Amina, amina.
Amina.
Lakini hawakuwa binadamu Mungu anaowataka. Muongeze tena Yesu makofi. Amina. Kwa hiyo tuko tayari, niko tayari kushindana, kupigana na yoyote mtu anayeitwa mganga, na yoyote mtu anayeitwa mchawi.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Amina. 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 Amina.
Tena muambieni, na sasa wanasikia.
Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kuna watu tumezikana kiolela, kuna watu wameharibikiwa,
Kweli.
lakini ukija kuangalia wanakwambia ni bangi. Amina, amina.
Amina.
Bangi, bangi, anavuta bangi huyo, si kama anavuta bangi jamani. Amina, amina.
Amina.
Na mnajua bangi inakouzwa, si mwende mkawaite maskari wamkamate? Anawaharibia vijana wenu na macho mnaona. Amina, amina.
Amina.
Anakunywa pombe huyo, piwa imempasua ubongo. Si mnajua piwa inakouzwa? Kwa nini msiwaite maaskari wamkamate anayeuza piwa? Amina, amina.
Amina.
Kwa nini msiende mkatoa taarifa, na wakati nyinyi wenyewe ndio mnapata shida? Amina, amina.
Amina.
Anayeuza piwa hana shida, maana anapata kipato, lakini wanaokunywa watoto wenu wanaharibika. Amina, amina.
Amina.
Lakini hamsemi mimi asije akatoka kwangu. Kijana wake anaharibika hivyo, unaweza kulia, nyumba yangu imeharibika, nyumba yangu imevurugika, oh sijui nini eh. Lakini hutaki kusema ya kwamba ni nani anasababisha hiyo shida. Amina, amina.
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 Acha nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Kinachoharibu mtu siyo pombe, siyo bangi, hivyo vyote ni vileo vinalewesha akili ya binadamu apoteze mwelekeo.
Ndiyo. Kweli.
Uchawi ndio unaoharibu mtu awe kichaa, ndio unaoharibu kijana akose uwezo wa kutafuta.
Ndiyo. Ndiyo.
Uchawi ndio unaomfanya mtu akose mwelekeo.
Ndiyo.
Mwongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Sisi haturuhusiwe kunywa pombe, lakini serikali inaruhusu kwamba pombe ziuzwe.
Ndiyo.
Maana yake serikali inataka watu wote wawe vichaa?
Hapana.
Maana yake pombe haimfanyi mtu kuwa kichaa, ila analewa, anakosa mwelekeo, heshima yake inapotea, lakini ni mtendakazi. Mtu anafika hatua anakuwa kichaa, pombe zimemharibu, bangi anavuta, rahana ya kwao, hamna ugonjwa wa kulisi na hamnaga rahana ya kulisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama hamna elimu ya kulisi, hamnaga ugonjwa wa kulisi.
Ndiyo.
Kama elimu hatuilisi, basi hatuwezi kulisi na ugonjwa, hatuwezi kulisi.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Hamna utajiri wa kulisi.
Ndiyo.
Mtu yoyote ukimpa utajiri, kama hajatumia akili zake kuuendeleza, anafilisika.
Kweli.
Mwongeze tena Yesu makofi. Sasa kama hamna utajiri wa kulisi, hamna akili ya kulisi, inawezekana vipi pawepo umaskini wa kulisi?
Ndiyo. Haiwezekani.
Kawa maskini kama baba yake. Hiyo ndiyo kazi nimekuja kushughulika nayo na kuwarejesha watu wa Mungu mbele za Bwana, kuwarejesha.
Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Niko tayari kupigana, niko tayari kushindana, sitachoka, sitakuwa dhaifu, sitakaa, nitapigana.
Amina. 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 Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wakunichukia watakuwa wengi na wakunipenda watakuwa wachache.
Ndiyo.
Kristo alibaki na wakumpenda 12 tu peke yake. Mwongeze tena Yesu makofi. Mwongeze tena Yesu makofi. Tarumbeta zilipopulizwa na wana wa Israeli kwa sababu ya sanduku la agano, misingi ya kuzimu ilitetemeka, misingi ya uchawi iliyumba, misingi ya uchawi ilipuka.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Tusome kitabu cha Waamuzi 20 mstari wa 27.
Kitabu cha Waamuzi 20 mstari wa 27, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo.
Amina, amina.
Amina.
Wana wa Israeli wakauliza kwa Mungu kwa sababu sanduku la agano lilikuwepo siku hizo kwao. Amina, amina.
Amina.
Wakauliza, maana yake kama wasingekuwepo sanduku la agano kwao, wala wasingeuliza kitu, kwa sababu hawana nguvu wala wana mlango wa kuweza kuingia kumuuliza Mungu. Lakini kwa sababu sisi tunalo sasa sanduku la agano, tunaenda kupambana na adui zetu.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Sikiliza walichouliza, mstari wa 28 na mstari wa 29 Waamuzi.
Na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakasema, Je, nitoe tena niende kupigana na wana wa Benjamini
Nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamin?
ndugu yangu, au niache?
Ndiyo.
Bwana akawaambia, haya, kweeni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumwita mkononi mwako.
Ndiyo. Ndiyo. Na kumtia mikononi mwako. Ongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mungu anamwambia tokeni, nenda kapigane, maana kesho nitamtia mikononi mwako. Amina.
Amina.
Maisha ya sasa hivi, usiseme umemwachia Yesu, usiseme nimemwachia Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Simama, omba.
Amina.
Maji ya mto yanazibwa kabla hayajaja.
Ndiyo.
Ukiziba yakiwepo, utalala hapo unaziba.
Kweli.
Amina, amina.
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 Utalala hapo unafanyaje?
Unaziba.
Unaziba. Amina, amina.
Amina.
Wewe ukinyamaza, kila kitu kitalala, kwa sababu Mungu amesharuhusu wote waombe, kila mmoja aombe kwa wakati wake.
Ndiyo.
Mwongeze tena Yesu makofi. Mungu amesharuhusu kuomba.
Amina.
Anasema ombeni lolote mtakalo nami nitawatendea. Maana yake usipoomba alitakuja. Wewe ukinyamaza ukasema nimemwachia Mungu, litabaki kwake kweli, na wewe utabaki na la kwako. Mwongeze tena Yesu makofi. Ndio maana wana wa Israeli wakaamua waombe, wamuulize Mungu. Wakamuuliza, hivi kesho tutoke twende kupigana? Amina, amina.
Amina.
Lakini waliuliza kwa sababu sanduku la agano liko mikononi mwao.